Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote pamoja na Wema Sepetu.
Yep. Sawa.
Bwana, inavyoonekana ni kwamba kumbe ile kesi bado ni nzito hivyo mwanangu.
Ya, kwa sababu si tulikuwa tujapewa mrejesho, lakini kauli ya kwanza kabisa iliweza kusemekana wamefungua kesi na wanataka kulipwa na yule Bestizo alisema kwamba kwa sababu wao wana pesa basi watatulipa pesa na sisi msanii wetu apate kitu.
Aisee, mimi kwanza ni hata Wema kapotezea mwanangu.
Kwa hiyo pakawa kimya, tukahisi labda yameisha. Baada ya kumuona Aristote pia akarudi kwenye mitandao ya kijamii vitu kama vile, tukajua kwamba yameisha.
Yameshaisha mambo.
Lakini kesi, mtu akisema kwamba tumeshaenda kufungua kesi, manake kazi inakuwa ni kuattend kwenye eneo husika, utakuwa mfike vitu kama vile. Kwa hiyo mambo bado yanaendelea chini kwa chini.
Lakini si kama Together Online tulishauri yasifike huko bwana.
Lakini sisi tulichelewa sana. Tulichelewa sana, walikuwa wameshafanya maamuzi kwa sababu tags zilikuwa ni nyingi sana. Bestizo, Martin Kadinda, Pitmano Kwachi, chukueni hatua. Kwa hiyo watu wakasema watu wa karibu wa Wema Sepetu wachukue hatua kulingana na kitu ambacho kinaendelea, na msanii wao Wema Sepetu. Mambo kumbe yaliendelea kama kawaida.
Mambo yaliendelea bwana. Aristote kumbe anaonekana na furaha lakini moyoni kuna kesi.
Bado kuna lakini bora ukabaki na kesi ya man to man kuliko ule ulimwengu ulikuwa umemwandama wote. Kila mtu Wema, yani mpaka unajikuta Instagram unaona ni chungu. Lakini sasa hivi man to man, kwa hiyo mnazungumza, mnafanya negotiation, mka negotiate yakaisha. Kishikaje tu mkaongea.
E bwana, inavyosemekana ni kwamba Wema Sepetu na Aristote walionekana mitaa ya Central Polisi mchana wa jana.
Walikuwa wamepelekana. Jana ilikuwa Jumatatu eh?
Ilikuwa Jumatatu.
Kwa walikuwa wamepelekana nini?
Maanake Jumapili si weekend.
Yeah, kwa hiyo siku ya jana kama mtafika Jumatatu asubuhi, mfike mapema sana iwezekanavyo. Kwa wakawa muonekana, manake kesi zinaendelea. Kwa hiyo inabidi tu wayamalize kishikaji.
Huyu mwingine anasema kwamba da jamani amefika huko. Kuna saa kwamba kwani bado jamani hajaisha. Kwa saa kwamba mbona amekuwa makubwa au ndo kweli hana gari nini? Anataka amkomoe Aristote ili apate hela ya gari.
Na watu wengine wanauliza, Joel, tunataka mrejesho wa pesa zile tuweze kuchanga, kwa sababu watu walikuwa wameshatuma pesa wengine. Kwa wanataka wapate mrejesho na kesi ndio iendelee, tujue kwamba okay, pesa ipo hii na hii kesi ndio iweze kuendelea. Lakini pesa hatujui ziko wapi.
Kwa sababu kwamba tatizo sio kumkomoa, tatizo ni kumuongelea vibaya kwenye social media. Kwa sababu kwamba mtu hauna gari, ukiambiwa ukweli unaenda kushtaki. Jamani, kweli Tanzania ndo tumefika huko? Hapo mwingine akaja akasema kwamba bora hiwe hivyo tu, kwa kuwa hii nchi uhuru umezidi sana watu, au uhuru umezidi sana watu wanajichetua sana. Nchi inataka kujulikana ina watu wa hovyo, ndio maana ndio maana watu hawachi kuchafuana mitandaoni. Kwa sababu kwamba kama hauna pesa huna tu, na kama umefulia umefulia tu, hakuna namna. Mbona sisi huku kitaa tumezoea kuzomewa. Wema kubali tu kuwa sasa hivi kidogo mambo yameyumba, sio kitu cha kupelekana polisi.
Mambo yameyumba. Sawa? Usichukie, usichukulie labda kwamba labda wamekufedhesha, Kwa sababu watu wanasema kwamba ni issue ya kawaida kwamba mtu una gari. Kwa sababu hata sisi tulikuwa tunachukulia kwenye katika engo ya urahisi kwamba Wema ameambiwa hana gari, hana pesa kwenye akaunti yake ya benki. Lakini sasa jinsi yule mwasilishaji aliyokuwa anaongea ndio ikamkera Wema Sepetu. Sasa mpaka amefikishana polisi. Ule muda wa kwanza kuzungushana polisi, angekuwa unafanya kazi, ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini wewe unaanza kupoteza muda kwenda kituo Central mara nini, mnapangiwa tena muda kwamba mtakuja siku fulani, hiyo siku labda unakuwa unatakiwa ukafanye kitu fulani, lakini bado unakuwa uko busy na mambo ya nani haya ya kesi, na kwa sio shikaji, umepotezana muda tu.
Umewasa kwamba sasa ndio utajua ujui, maana maisha ya Wema Sepetu hayamuhusu Aristote.
Okay, kwa nini aingilie? Sawa.
Huyu hapa anaweza kwamba kwani yeye hajui kama hana gari, so anajua sasa, anaambiwa ili iweje? Ni mwendo wa polisi tu.
Kwamba anajua kwamba sina gari.
Wema Sepetu anajua sina gari. Sasa anajua hilo kwamba anajua mimi sina gari.
Unaniambia
Sasa Aristote anamwambia ili iweje?
kwamba wewe huna gari. Kwa hiyo tupelekane polisi ukanunulie gari. Jamani. Labda kesi itakuwa tu ni uzalishaji wa kimtandao, lakini sio kwamba eti Kesi tumekuja kufungua kesi kwa sababu ameniambia mimi sina gari. Watu polisi wanasema hiyo ni kesi jamani, si mkaongee tu nyewe kama mastaa, mnajua mnafahamiana. Lakini kesi nitakuwa ni amenizalilisha mtandaoni, ananibully, ananitukana. Hicho ndo kitu ambacho kesi itakuwa imesimama hivyo.
Umesema kwamba endelea hivyo hivyo na fikra zako za kichawi, wema wa watu mbweni. Kwamba ukitaka wema wa watu mbweni, ukitaka hata nyumba yake nitakuelekeza ilipo. Wachawi kama nyie tunawahitaji sana kwenye chachu ya maendeleo yetu.
Okay, kwamba Wema Sepetu ana nyumba Mbweni.
Mbweni.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba wakifanyaje sasa, au ndo Wema anaenda kuchukua hizo milioni 5 zake. Umeingia sasa kwamba lakini Aristotle alisema ukweli. Jamani, wabongo hawapendi kuambia ukweli, but Aristotle is right. Mtu kama hana hana tu. Mtu alijaribu kunichamba kwamba mtu akijaribu kunichamba asishangae nitamrukia kama Bruce Lee.
Nikijaribu kumuingizia stori za kwamba hana kitu au akimchamba kwa sababu ya Wema Sepetu.
Akimchamba kutokana na comment ambayo ameiandika.
Okay.
Kwa sababu kwamba kwa kosa gani sasa jamani Wema naye? Kwa sababu kwamba ila mademu wembamba bwana hawajui kabisa kusamehe. Sijui ni kwa nini. Bora hata ingekuwa demu bonge bonge fulani hivi yangekuwa tayari ameshaisha.
Na ugomvi kumeshakata kitambo.
Lakini Wema unaona watu wanamwambia kwamba ni mtu mwenye pole sana, mwenye kusamehe.
Mpole mpole. Yeah.
Au kisha mkorofisha ikafika.
Ikafikia hatua sasa kamechoka na kenyewe kanachukua hatua. Huenda kamevumilia sana.
Kuna wanawake baadhi, kuna mwanamke mmoja alishagawahi kuniambia kwamba ni bora uolewe na mwanaume muongeaji, alafu hata kama ni kupiga basi akupige, kuliko yule mwanaume mpole ambaye anakuwa anatunza matatizo.
Okay.
Siku akisema akufanyie kitu, ndo wale aga wanapaka na kujiua.
Akufanyia kweli. Wanaua na kuua kabisa yani. Anakupiga mpaka anakuua afu mwenyewe anajizuru. Na amechoka.
Kwa sababu unakuta ana vitu vingi kichwani.
Okay. Ya, tuko hivyo sisi watu wa hivyo yani.
Nomo.
Tunatunzaga vitu yani, tunaishi navyo yani. Sema huyu fresh tu, huyu fresh tu, ipo siku yake.
Huyu mwingine sasa kwamba Diamond angekuwa wa kushtaki angewashtaki wengi sana, na kama hela angepata nyingi sana, ila umaskini ndo shida kwa wadada wanaotegemea wanaume. Sasa hivi anadai pesa, kipindi kile Rayvanny kumweka kwenye nyimbo akataka pesa ndefu sana. Sasa si umama huo jamani?
Nani huyo? Nataka
Sijajua, sijui Wema Sepetu alitaka labda kuwekwa na Rayvanny kwenye wimbo. Kwa sababu si hapa hivi anasema kwamba wadada wanaotegemea wanaume sasa hivi ni shida sana.
au
Anadai pesa wakati kipindi kile Rayvanny kumweka kwenye nyimbo akataka pesa ndefu. Sasa si umama huo?
labda ile ya nani ya Diamond ya Rayvanny ile nitoke na nani sijaendaga nitoke na Kiba si nini. Si ndio hospitali mtaja mle.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.